Mwalimu mmoja huko kwetu
One teacher at our home
ameacha ng'ombe yake ya gredi na kijana wake pale.
left his graded cow there and his young man there.
Alipoona wazazi wameenda shuleni,
When he saw the parents had gone to the school,
pia kamba hilo dume akaenda kaliuza.
he tied that bull and sold it. What?
Sasa hiyo ng'ombe namwekea mwanangu huyu afaike.
Now this is my child here to get some benefits.
Bila amuri ya baba ilimeenda kuuzwa.
Now, without the permission of the father, the thing has been sold.
Ukiona kuku amepotea, kama amechukuliwa na ndege, unajua kuna watu wangu hapa hawaoni cha mtu.
If you see a hen is lost, not that been taken by the bird. You know there are people here who don't need anybody's thing.
Hii ni laana.
This is a curse.
Mashaka yote yanaletwa na laana hii.
And all these problems are brought by the curse.
Na hii mioyo yenu akina mama hii.
Therefore, my ladies, your hearts, ladies.
Hii mioyo yenu hii. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusome ile tumalize.
Read for us to finish up.
Uangalie moyo wako usiku wa leo.
And look at your heart this night of today.
Kama hauna mwana, kama hauna mwana, na moyo wako wewe kijana hauna baba,
If he doesn't have the child in it, if he doesn't have the child in it, and your heart as a young man don't have the father,
ndugu yangu utafanya lolote, maana mtu unapigo.
oh, my brother, you can do anything because you are swimming in a calamity.
Unafanya kazi ya mapigo, na kazi yake ni kupigwa hivyo hivyo.
You are doing this work of calamities, and the work is to be beaten all the same.
Mtu wa kupigwa, kila uendapo mpigeni,
You are one to be beaten. Everywhere you go, you are beaten.
tia matairi.
Now put the tires on.
Si kifo cha kawaida.
Don't not ordinary death.
Mtu aliyeacha babake na mamake, na mama naye alimwacha kutoka moyoni.
One who forsook his father and mother, and the mother left him from the heart.
Mwana uliacha baba kutoka moyoni,
The child left the father from the heart.
na baba nao uliacha mwanao kutoka moyoni.
The father left the son from the heart also.
Watoto hawa hawana kifo cha kawaida,
These children don't die a normal death.
ni kifo cha marisasi, ni kifo cha mapanga.
It's a death through bullets, a death through swords.
Hata yeye mwenyewe akitembea anajua hivyo, wakati wote anaweza kuondoka kwa vyovyote vile.
And whenever he walks around, he knows he can depart at any time, in any case whatsoever.
Si kwenda kwa mtu, maana unalana.
You go to somebody because you are cursed.
Unalana kutoka moyoni.
You are cursed right from the heart.
Baba haachwi, mama haachwi.
The father is never left out. The mother is not to be left out.
Mama ni wa kuheshimiwa, ili hii dunia uishi siku nyingi, ni moyo wako na babako.
The mother is to be honored. So that this earth, you live for so many days. If your heart is with your father and the mother.
Na mama. Heshimu baba na mama, upate heri hii dunia, kazi nzuri, elimu nzuri, biashara nzuri, maendeleo ya kila aina inatoka kwa huyu mtu anaitwa mama na baba.
Honor your father and the mother. You get blessedness on this earth, good job, a good knowledge, a good business, every type of progress will come from this person called a father and a mother.
Na ukitoa moyoni mwako baba na mama, ukiwakataa hii dunia, neno heri hutapata, hata kama unaabudu dini gani.
And if you take out your father from your heart and the mother as well, you are refused on this earth, this blessedness, you'll never get it. Even if you're worshiping any religion whatsoever.